There you go. Baada ya kuchukua mapumziko hayo mafupi, mpenzi mtazamaji, tumerejea hapa nikiwa naye Agnes Wanjiru kutoka Thogoto, Kiambu County, and of course anakuelezea jinsi ambavyo Mungu aliweza kuokoa na maisha yake wakati ambapo alikwenda msalani kujisaidia, wakati ambapo aliingia kule mambo yakaenda visivyo, amemaliza haja ndio anataka kutoka, and then now choo kikaporomoka. By the time yeye ana realize yuko kule chini na ameanguka hivi, and then hiyo slab imekuja imemlalia. It's even a miracle ya kwamba hata haikumuua, cause by the time it means ndivyo imlalie, ni kwa hivyo iliporomoka, so kabla haijatoka yote yeye alikuwa tayari amekwenda, alafu ikamfuata. So the fact that she did not even die ama hata mgonge kichwa, like do you see how God can really save your life wakati ambapo kabisa kila kitu kikiangaliwa inaonekana ya kwamba you are to go. Okay, akasikia sauti imesema, "Why are you giving up?" Na akaanza kudeclare ya kwamba hatakufa lakini ataishi. Ehe,
Wa? Sasa acha nikurudishe nyuma kidogo.
Shoka.
Hapo nilipokuwa pale chini bado ninaitana, kuna mahali nilikuwa nafika hata najiuliza, am I dreaming? Is this real? Ama ni kuota naota? Siku hata mimi naamini niko hapa, hii kitu ni mimi niko hapa. Hii kitu inanihapenia nikiwa pale chini.
Unaona ni kama umelala or you yeah.
So mpaka najiambia I wish nikuota ninaota. I wish nikuota ninaota. But nikijiangalia hivi mpaka nilikuwa najifanya ai ni ukweli. This is real. So after sasa venye nilideclare kwamba sitakufa mbali nitaishi nitangaze matendo makuu ya Mungu. Hapo ndio nilisikia ni kama hili jiwe sasa hii slab hainifinyi venye ilikuwa inanifinya, ni kama ai ikakuwa nyepesi, ikakuwa ni kama naweza hata move na sasa nasikia ni kama ile kiatu moja ilibaki.
Ikakuwa nyepesi,
Si unajua venye nilianguka kiatu moja kilitoka, nikabaki na kiatu moja kwa mguu. Kwa hivyo sasa nasikia ni kama kiatu tu ndicho kimekwama, lakini mwili sasa hii slab haijanilalia venye ilikuwa imenilalia. Kwa hivyo nikajivuta, kile kiatu ndio kilibaki kilitoka kwa mguu, lakini sasa mwili na unaona mbeleni ilikuwa jaribu hii slab ilikuwa imenilalia, nasikia imenifinya.
haiwezi kuondokea. Yeah.
Haiwezi niondokea, nimejaribu vyovyote nimeshindwa. Nimejaribu kuinua, nimejaribu kujivuta, nasikia uchungu imenilalia, imenifinya mpaka mguu, hapa ni kwa kifua nayo.
Yeah.
But saa hizi wakati huu na feel ni kiatu tu ndio imekwama, si mwili. Sasa mwili inaweza I can move.
Unasikia now you can move.
Na nikajaribu kumove hivi nijaribu, nikaona ni kweli nina move.
Okay.
Sasa nilijivuta, nikaona nimetoka, sasa kiatu ndio kilitoka, lakini mwili ukatoka wote. Nikasimama, nikajaribu kupandisha trouser tena but haiwezi, tumbo imefura.
Can. Aya.
Kifua nayo najaribu kifua nasikia ni kama saa kifua sijui ni kama nilikuwa nasikia ni kama mshipa ndio
Imekatika.
imekatika. So kuinama hivi kuamka hivi ni shida. But nilijikaza, Mungu alinipatia nguvu. Nikiangalia simu, simu iko kule juu. Nikasikia bado tu ile sauti inaniambia chukua kitu, rusha juu. Ugonge na usigonge hata usipime ile simu, wewe gonga. Choo ilikuwa ya mabati hiyo wall, hiyo nini ukuta ya hiyo choo ilikuwa ya mabati. So chukua kitu tu rusha ugonge, simu itaanguka.
Kitu gani? Kitu gani?
Hii choo kwa slab zilikuwa ni miti, I think walikuwa wameweka miti ndio wakakoroga hiyo slab.
Koroga. Okay.
Kwa hivyo kuna hizi miti ambazo zimekatika, hizo pieces.
Those pieces, yeah.
Nikachukua nikajaribu kurusha, hata hazifiki juu. Ni nyepesi. Bado tu kwa hiyo uchafu nikaona chupa. A broken bottle ikiwa kutu kwa hiyo uchafu. Sasa hata sijali kwa sababu already I'm soiled.
Yeah, already, yeah.
So nikachukua tu nikaingiza mkono nikaichukua. Unarusha, unajua sasa choo ni kitu kamejinini hivi, ka kitu ni kama ni kitu imeko square hivi, kwa hivyo haina ati utarusha hivi itaenda hivi.
Na sasa uko free sijui. Yep.
Kwa hivyo ninarusha inanirudia hivi but nilirusha tu mara moja, simu ikaanguka.
Oh, iligonga simu.
Iligonga mabati, simu ikashake ikaanguka.
Simu ikashe, ehe.
So simu kuanguka, cover ya simu ndio ilianguka kwa mguu, lakini simu kwenye ilianguka sikuona.
Ah.
Sasa nikashangaa aje, nikashindwa aje, nikaangalia juu nikaona hakuna simu, lakini hakuna vile cover inaweza niangukia kwa mguu na simu ibaki pale juu.
Na simu ibaki hapo.
Kwa hivyo simu iko hapa.
What?
Najua saa chini ni giza. Kuna giza, sioni vizuri. Nikaangalia ndio nikaona mahali, unajua kioo ya simu venye ina shine hivi. So nikaona kitu ina shine mahali, ni simu. Nikachukua haraka haraka nikafungua, nikaona haijatupa network. Nili expect ikuwe pia imetupa network juu niko kwa shimo. Mungu ni mwema. Nikachukua nikafungua haraka, nikapigia huyo madam. Nikamwambia, jamani, itaneni, mimi nilianguka kwa choo, kwa hicho ya hapa karibu kwenu. Sasa hapo ndiye aliitana. Watu wakakuja. Watu kukuja, walikuwa wafikia hata ni uongo kwa sababu wanaona choo iko imesimama tu vile iko.
Yeah.
Na unajua nilikuwa nimejifungia, ukiingia choo si unafunga.
Aya, ndani.
Ndani. Kwa hivyo sasa kuna venye walijaribu, walitaka kuiangusha. Nikamwambia kitafadhali msiangushe, hii mchanga itanirudia. So walijaribu venye watavunja tu mlango, wakavunja mlango na kweli wakaona, hata nikasikia akiambiana ni ukweli, ako ndani, ako huko chini. Wakasema wanirushie kamba. Wakakuja, kuna mtu alienda akakuja na hii kamba ya Manila. Nikamwambia hapana, hiyo hata itanikata mikono. Fanya hivi, enda tu, enda utafuta, enda ununue kamba, nitarudisha pesa. So kuna kijana naye alikuwa hapo, kulikuwa na borehole ilikuwa tu hapo kando, hapo mbele kidogo, karibu kwa ule mama. Huyo kijana akasema hapana, acha tutoe ile kamba ya borehole. Si unajua wanatumiaga kamba hizi za, ni kamba mzito, si kamba kama hii ya Manila, ile kuvuta hiyo maji. Kwa hivyo huyo kijana akaenda akatoa hiyo kamba, akakuja wakanirushia. Waliponirushia huku kando, I think kwa sababu ya hiyo moist ilikuwa slippery, kulikuwa slippery. So nikachimba hivi na vidole hivi, vidole zangu nikachimba hivi ndio niweze kupata mahali pa kuingiza hivi. Borako tu nikanyange hivi. Alafu sasa nilikuwa najiambia nikifika pale juu nitajirusha, afadhali kwa mabega itoke hivi, watu wanivurute sasa. Kwa hivyo nilijaribu kuchimba hivi na vidole venye naweza kanyanga kanyanga hivi.
Wanakumulikia, kuna mtu.
Si sasa ninaona sasa nina mlango imefunguliwa, kwa hivyo kuna light.
Oh yeah, now there is some light, yeah.
Yeah. Sorry. So nikachimba chimba hivi na vidole, nikapata mahali pa kukanyanga hivi kidogo, at least saa si mahali panateleza. Kwa hivyo hata nilikuwa nakunja hivi makucha ya miguu iweze kukanyanga. So nilikanyanga, nikashikilia ile kamba, nilikunja hivi kwa mkono, nao wakashika kamba huko juu. Kwa hivyo sasa nilijikaza nikashika kamba. Unajua sasa kifua iko nini?
Umeumia.
Nimeumia, lakini God alinipatia grace ile na akanipatia nguvu nyingine, sijui kwenye ilitoka. Holy Spirit alinipatia hiyo nguvu. Nikakanyanga pale, nikakanyanga kwenda kufika pale juu nikajirusha. Uzuri nilijirusha, baada ya kujirusha yani venye nilijirusha nilitoka nikiwa wote, yani mwili wote niliruka.
Uliruka tu na
Venye unajua sasa nilikuwa na expect nitajirusha hivi kidogo, mwili itabaki, lakini huku mabega itakuwa imetoka nje, watu wataweza kunivuta sasa.
mtu akushike.
But venye nilifika pale, I think pia kulikuwa na that force ilinirusha pia. Nilienda kuruka hivi nikajipata sasa nimeruka huko nje kabisa. Sasa hapo ndio nililia kwa sababu nililia. Na sikulia kwa sababu nilianguka. Nililia ni kuona ukuu wa Mungu. Niliimagine nilikuwa mahali, yani pale ndani hakuna venye ningeweza kutoka.
Hakuna.
Kabisa, ile kabisa. Na niko nje. Hiyo ndio ilituma nilie. Sikulia ati kwa sababu machozi haikutoka kwa sababu ati nilikuwa nimeanguka.
No.
Ni kwa sababu ni ya kuona ukuu wa Mungu. Yaani sikuwa naamini ni mimi nimetoka.
Kwenye amekutoa, yeah.
Mungu umenitoa pale. Mahali ambapo hakukuwa na mtu yeyote angenitoa. Hakuna mtu alikuwa anajua penye niko. Singeweza, simu ilikuwa kule juu. Ndio huyu mimi hapa. Hiyo ndio ilituma nilie. So nikaamka hapo. But kifua nayo ni uchungu. Nikiamka nilikuwa nasikia sana kama kweli mshipa imekatika ya kifua.
Watu wamekuja ni wengi hapo sasa.
Watu walikuja, walikuwa wamenisurround hivi. Sasa ndio nikatoka. Huyo mama mwenye alikuwa hapo karibu, neighbor hapo karibu kwa choo, huyo mwenye alikuwa neighbor wa hiyo choo. Alikuwa na bathroom ya hizi ilikuwa imeshikana na choo. So akaenda akaniweka, nikamwambia niwekee maji, akaniwekea maji, nikaingia pale kwa bafu. Nikamwambia, nikaenda kuinama kuamka hivi ni uchungu.
You can't.
Nikamwambia niletee stool. Nikawatuma hata Dettol, wakaenda wakaniletea.
So ni kuoga, alafu hiyo wiki nilikuwa nimeshuka, kwa hivyo nilikuwa na braids kwa kichwa. Braids wenye unaona saa umeshuka unasema hizi hazijakaa, zimekaa tu only for some days. Kwa hivyo nikuanza kuoga mpaka kutoka kwa kichwa. Nikaoga, though still bado nilikuwa nanuka hiyo nini. So nikaoga, ndio tukatoka nao tukaenda hospitalini. Nikaenda nikapatiwa madawa. Nikarudi nyumbani hiyo siku nikalala, nikasema ninaenda kesha, nikaenda kesha.
Na umetoka.
Nilisema sitapatia shetani nafasi, na nikaenda kesha, nikalala kesha hiyo usiku.
And you had all the reasons, by the way, za kushukuru.
Nilienda kushukuru, niambia Mungu silali kwa nyumba. Though nilikuwa nimeplan ninaenda kesha. So nikasema bado sitakosa kwenda, nitaenda. Mungu umenipatia uhai, umenitoa mahali singeweza kujitoa na mahali mtu angeweza kunitoa. Ah, kesha ninaenda. Nikaenda kesha. So asubuhi si unajua venye sasa unakaa ndio uchungu inazidi. Kutoka kesha nikienda nyumbani kutembea ni ngumu ile mguu. Nikaenda nikalala. Kulala kujaribu kupenduka ni shida. So I think hiyo mshipa ni kama zilikuwa zimestrain,
Ili strain in a way. Yeah.
Hapo ndio saa kesho yake ikabidi niende tena hospitali, nikakuja Kikuyu Hospital, nikafanyiwa x-ray, wakaona hakuna shida. Though bado still naendelea kusikia uchungu, naendelea siwezi fanya anything, siwezi nikilala kujipendua ni shida, siwezi inama, nikiketi hivi kwa kiti kusimama hivi ni shida.
Shida.
Nikaenda nikafanyiwa CT scan, wakaona hakuna, ni wakasema tu nilikuwa tu na nini, nilikuwa na soft tissue injuries. So nikapatiwa madawa. Mungu amekuwa mwema, nikaendelea kunywa madawa, nikaendelea hivyo kupona. Na leo hii niko nimepona.
Jamani.
Ninaweza kufanya kazi yangu, ninaweza kuinama, ninaweza kubeba mzigo. Hakuna kitu yenye siwezi fanya. Nikakuwa na wakati wa kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Na ndiposa niko hapa kumshukuru.
Sure.
Mimi ningetaka kuhimiza huyo mtu ambaye anaona ni kama amefika mwisho. Kuna Mungu. Kuna Mungu ambaye anatoa mtu katika mdomo wa mauti. Mimi alinitoa katika huo mdomo wa mauti ambapo kaburi ilikuwa imenipanulia mdomo. Na Mungu aliweza kunitoa mahali pale na akaweza kuniokoa mahali ambapo hakuna mtu ambaye angeweza kuniokoa. Hakuna hata nani. Niliitana, niliita majina yote hayakuniokoa, lakini nilipoitia jina la Yesu ndipo tu nilipata msaada.
Oh yes.
Kwa hivyo hata wewe katika hiyo hali ambayo uko, nataka kukuambia kuna Mungu ambaye anaweza. Na hata saa hizi mtegemee, mtumainie, na atakuokoa na atakutoa katika hiyo shimo ambayo iko.
Amen.
Haijalishi ni shimo ya aina gani.
Oh yes.
Lakini kuna Mungu ambaye anaweza. Hakuna kinachomshinda.
Amen. Hallelujah to the Lamb of God.
Amen. Amen.
Wow. So, sitaongeza lolote lile, manake ushaelezwa ya kwamba shimo lolote lile katika maisha yako ambalo huko kule chini na unaangalia juu unajiuliza utatoka vipi, is only God who is going to take you out of that.
Kabisa.
Labda umejaribu kutafuta watu wenu, umejaribu kutafuta na marafiki. Let me tell you, Mungu atatukutumania msaada. Na pia na wewe utakuwa na siku yako ya kushuhudia na kusema ya kwamba isingekuwa ni mkono wa Mungu, mimi singekuwa hai. Na kama vile ambavyo umeelezwa ni kwamba mashimo ni mengi katika maisha.
Kabisa.
Huyu ni vile ambavyo alianguka kwa shimo ambalo linaonekana hivi na akakwenda ndani. Lakini kuna mashimo mengi sana, mashimo ya depression, mashimo ya magonjwa, mashimo sijui ya kuchukiwa, sijui kuinukiwa na akina nani. Katika hali zote hizo, Mungu ndiye pekee anaweza kukutoa katika hilo shimo. Kwa hiyo liitie jina lake naye atakuokoa. Kamiti is my very very good name.
Amen.
Hadi next time ndani ya makala ya uhalisia katika ushuhuda mwingine. Lala salamu wa salmin, kesho ndani ya Raushwa. Kwa heri.